Afrika CAF limetaja wachezaji 10 bora wa kiume wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wa ndani. Kwenye orodha hiyo kutoka ukanda wetu huu liko jina la Shomari Kapombe kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Hii inaleta maana gani Shomari Kapombe kuwa sehemu ya orodha ya wachezaji 10 wa ndani bora barani Afrika, Edo?
Simba kufika fainali za shirikisho kumembeba Shomari Kapombe. Simba na Shomari wamebebana sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wale jamaa wataangalia kwamba timu zipi zimefanya vizuri hadi hatua ya fainali. Wataangalia Pyramids alicheza fainali na nani? Wataangalia Simba alicheza fainali na nani, au Berkane alicheza fainali na nani. Kwa hiyo humo hutakosa wachezaji waliofika fainali zile za CAF Champions League na za shirikisho. Na katika hapo huwezi ukatuchukulia sio wachezaji wa Berkane peke yake. Lazima uangalie na Simba kulikuwa kuna wachezaji gani ambao wameshine.
Lakini why Shomari Kapombe na sio mchezaji mwingine hata kutoka hapo hapo Simba?
Kwa sababu labda wao walivyoangalia namba za Shomari au performance yake ikawa topu wachezaji wengi wa Simba, na tuwe wa kweli, mbele na maeneo mengi Simba hakukuwa na kitu cha kushangaza. Yanga walipofika fainali unajua walifika na maele za shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo Fiston tena wakati akiwa ni mfungaji bora wa michuano yenyewe. Kwa hiyo Fiston akagombea ile nafasi, aliteuliwa kuwania kwenye hiyo nafasi, lakini Simba ni nani labda tushauriane ambaye unaweza kuniambia alitisha sana kwenye maeneo mengine.
No. Mimi nataka unipe ukubwa wa Shomari Kapombe, performance yake na kuwa nominated.
Kwanza wameangalia uwezo wake binafsi, tuachilie maeneo mengine ambayo kwamba labda hakukuwa na watu wa maana, na consistency yake. Ukimwangalia Shomari unaweza kukuta akapiga game zote hizo kuelekea mpaka kwenye fainali.
Ndio.
Unaweza kukuta Shomari kacheza
Na kwa kumaliza dakika zote.
kwa kumaliza dakika zote, na sio tu alikuwa mchezaji wa kawaida, alikuwa na mchango mkubwa kwenye hizo performances. Kwa hiyo anastahili, na labda kama kuna mtu ambaye angeweza kumpita alipaswa kuwa na mwendelezo wa ubora, na Simba ilikuwa na kaungaunga fulani, ndio wale walikuwa na rafiki yako
Yan Shale.
mwingine tena aliondoka Bwana Ateba,
Ndio. Lionel Ateba.
Mutale amekuja kusheni mechi ya mwisho finali ndio akawa man of the match, lakini kwa consistency wao wameangalia wakagundua ni Shomari.
Shirikisho la soka barani Afrika, kama hauko kwenye hii orodha, wewe ni timu ndogo. Kwa sababu kwa mujibu wa CAF hizi ndio timu kubwa barani Afrika za kiume.
Jamani, za kiume.
Belouizdad, Berkane, na kiume imeandikwa Club of the Year Men, CAF Awards 2025, Club of the Year Men.
Okay.
Kwa hiyo kama klabu yako haiko kwenye hii orodha, we ni klabu ndogo. Constantine, Belouizdad, Berkane, Mamelodi Sundowns, ASEC Mimosas, Orlando Pirates, Pyramids, Stellenbosch, Al Hilal, Simba Sports Club.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni swala la ni kujitafakari. Kama haupo kwenye hii orodha ya CAF, we ni timu ndogo.
Eh.
Orodha pia ya vilabu 10 barani Afrika, ukanda wetu hapa nchini kwetu ni mnyama Simba tu. Lazima uje kuniambia kwamba hii ni ishara kwamba Simba ndio klabu bora kwenye nchi hii.
Kwa nini mnyama? Ya kwa sasa unajua kwa sababu gani nasema hivyo?
Kwa sasa Simba klabu bora Tanzania.
Yaani klabu bora Tanzania.
Mm.
Ya. Ndio, na unajua kwa nini Adela?
Ehe, kwa sababu zipi?
Tupe sababu. Adela, tulie upate sababu.
Nasubiria fakti.
Swali lako ni zuri Adela. Watu hawaangalii inapokuja swala la CAF huwa hawaangalii tena kwenye ligi yenu.
Mm. Mwelekeo wa timu ukoje?
Wanaangalia michuano yao. Michuano yao ndio inaamua, kwa sababu michuano yao ni mikubwa kuliko ligi yetu. Bingwa wenu ndio wanakuja kushiriki na mabingwa wengine, au wale nafasi nne zile zinakuja kushiriki na watu wakubwa wengine kwenye nchi mbalimbali ambazo nazo vile vile ni kubwa barani Afrika na zina ligi kubwa zaidi.
Of course. Mm.
Kwa hiyo Simba kilichombeba zaidi, Yanga watapiga kelele we ligi kuchukua mara nne mfululizo, lakini consistency, mwendelezo wa ubora, alafu akaja akafika finali msimu uliopita.
Mm.
Akafika na ile fainali. Kwa hiyo wale wanaangalia point pale, aliongeza pointi nyingi. As well as ukaniambia kwenye hizo 10 bora, sijui utaniangalia vizuri Oscar kama Berkane hawapo.
Ndio. Nayo hapa
Unaweza ukatupa hiyo orodha eh?
orodha, yes.
Ya, kwa hiyo wao wanaangalia overall kwenye michuano yao, hawaangalii ligi yenu.
Okay.
Twende kazi.
Sasa Simba yetu imerejea, Simba ya hatari imerejea, Simba yenye kasi imerejea, Simba ya kutisha imerejea, Simba ya pasi nyingi imerejea, Simba ya kushambulia muda wote imerejea, Simba ya wachezaji wasiochoka imerejea, Simba ya kukaba kama unakaba mwizi imerejea. Simba yetu imerejea kwenye kilele cha ubora. Unabaki nyumbani kufanya nini mwana Simba? Kila mwana Simba anatakiwa kuja uwanjani kuja kuiona kwa macho namna ambavyo Simba yetu imebadilika msimu huu. Na haya sio maneno ya kuzungumza kutoka usingizini. Haya ni maneno ambayo tunazungumza, tumeiona Simba ikicheza. Na pale Simba imecheza, lakini haikucheza kwa kujitanua sana, kwa sababu mwalimu alisema uwanja ule ni mdogo. Uwanja ule tuliochezea mechi wa Samuholo ni mdogo. Kwa hiyo mwalimu alishindwa kuonesha vitu vyake vya kutosha. Sasa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao mwalimu anakwenda kujitanua, anakwenda kujiagalula, anakwenda kujiachia, vijana wanakwenda kukimbia mwanzo mwisho. Ukikaa nyumbani siku hiyo unaidhulumu nafsi yako mwenyewe mwana Simba. Njoo Benjamin Mkapa uione Simba ikifanya balaa zito. Sasa Simba yetu imerejea, Simba ya hatari imerejea, Simba yenye kasi imerejea, Simba ya kutisha imerejea, Simba ya pasi nyingi imerejea, Simba ya kushambulia muda wote imerejea, Simba ya wachezaji wasiochoka imerejea, Simba ya kukaba kama unakaba mwizi imerejea. Simba yetu imerejea kwenye kilele cha ubora. Unabaki nyumbani kufanya nini mwana Simba? Kila mwana Simba anatakiwa kuja uwanjani kuja kuiona kwa macho namna ambavyo Simba yetu imebadilika msimu huu. Na haya sio maneno ya kuzungumza kutoka usingizini. Haya ni maneno ambayo tunazungumza, tumeiona Simba ikicheza. Na pale Simba imecheza, lakini haikucheza kwa kujitanua sana, kwa sababu mwalimu alisema uwanja ule ni mdogo. Uwanja ule tuliochezea mechi wa Samuholo ni mdogo. Kwa hiyo mwalimu alishindwa kuonesha vitu vyake vya kutosha. Sasa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao mwalimu anakwenda kujitanua, anakwenda kujiagalula, anakwenda kujiachia, vijana wanakwenda kukimbia mwanzo mwisho. Ukikaa nyumbani siku hiyo unaidhulumu nafsi yako mwenyewe mwana Simba. Njoo Benjamin Mkapa uione Simba ikifanya balaa zito, uione Simba tuliokuwa.